Ngoja ngoja. Ngoja afike. Nasubiri afike niongee akiwa.
Hatumtaki diwani arudi tena. Tunataka wadau tunaopita ndio tunateseka. Ndio maana tunakubaliana na haya maandamano, maana barabara ni mbovu. Hatumtaki diwani, ndio maana tunafunga.
Ngoja ngoja. Ngoja afike. Nasubiri afike niongee akiwa.
Kubwa ni nini mheshimiwa?
Mpaka afike hapa niongee.
Barabara mbovu zote.
Barabara hazipitiki. Barabara
Najota mimi naongea. Muite yule aliyeitwa kama ni mwanajeshi mwambie aje asimame naongea na mwanajeshi hapa. Hata akiwa nani? Naongea na mwanajeshi.
Wamemkata. Wamechukua kwao.
Wananchi wa kata Terrat mkoani Arusha wameandamana na kufunga barabara inayoelekea maeneo ya mapambazuko wakipinga taarifa za kuwepo kwa jina la diwani anayemaliza muda wake Julius Lenina, miongoni mwa majina wanaodai kwamba yamepitishwa kuwania tena nafasi ya udiwani kupitia chama cha CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Wananchi hao wameeleza wazi kutoridhishwa na utendaji wa diwani huyo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, wakisema hajatimiza matarajio yao, huku wakilalamikia hali duni ya miundombinu ya barabara katika kata hiyo.
Ambao tuliomchagua sawa, diwani ambao tuliomchagua wamemkata kwamba hayupo, wameturudisha yule diwani yule yule mwingi ambaye alikuwa anatusumbua, hatumtaki.
Hafai.
Si ndio?
Hafai.
Hafai. Kwa hiyo tunataka diwani ambaye tuliyemchagua sisi.
Apite yeye.
Hasa ameturudisha diwani yule yule. Tumtaki. Tunataka diwani mwingine yule ambaye tulimchagua. CCM haina shida. Lakini hao madiwani ambao nao wachagua, hao madiwani sisi tunawatolea wapi? Hatuwataki. Tunataka diwani ambao tuliyemchagua sisi.
Hatutaki mizigo.
Mizigo si hatutaki.
Hii ni mizigo kweli.
Kwa sababu nisikilize. Alikuja pale nani, alikuja mkuu wa wilaya pale. Akaulizwa hivi, vipi kuna hela ilitoka ya kuhusu nani maendeleo ya huko, akasema amerudisha.
Pesa. Pesa.
Wakati barabara mbovu huko ndani kila mali mbovu.
Kwa nyinyi mmegundua kwamba chama kata kimewakata wagombea mnawataka?
Ndio.
Na ndio hii diwani sasa, kama huu diwani tunayechaguliwa katika kwenye kata yetu, mbona hatuoni faida iliyotufanyia kama sisi wananchi wa barabara wake? Yaani diwani sasa, kama hii barabara juzi yenyewe ilitengenezwa, barabara ilitengenezwa katika miezi miwili katika kwenye kiwango cha kwarukwaru. Ingekuwa tunaye diwani angesimamia barabara. Barabara diwani kazi yake nini sasa? Anaenda halmashauri kwa ajili ya kutetea kama wananchi. Diwani imechaguliwa siku ya kumwaga kifusi. Diwani hajai kanyaga hata, diwani hajai kanyaga hata ikiwa inamwaga kifusi. Je, ingekuwa tunayo
leo mnalalamika kwa sababu CCM inarudisha huyo huyo au?
Je, ungekuwa sasa tunaye diwani, je, ungekuwa tunaye diwani ya uhakika atakayesimama katika kutetea sisi kama wananchi. Diwani angekuja angesimamia barabara jinsi tunapomwaga kifusi. Diwani tunayetaka, diwani tunayechaguliwa ni diwani atakayesikiliza wananchi. Kwa maana juzi yenyewe ingekuwa diwani alikuwa amekuja akasimama hapa barabarani. Akatua, sisi kama wananchi tumeona kwarukwaru haijamwaga katika kiwango cha barabara. Diwani tukamuita, diwani akaja hapa akatusikiliza kama wananchi. Si lazima diwani angesimamisha mkandarasi. Mkandarasi kwarukwaru inayomwaga katika kwenye barabara haistahili, lakini diwani hajakaa karibu na wananchi. Ingekuwa
Kwa hiyo leo mmekuja kwa sababu CCM inamrudisha diwani huyo huyo, mmekuja kwa sababu gani?
Tumekuja tunataka diwani tunayemsikiliza wananchi, sio tunamchagua diwani huo huyo tunaturudishwa diwani ile ile. Kwani hiyo diwani aliwahi tufanyia nini kama wananchi?
Hajaifanya kitu yoyote kama wananchi, na ndio maana yake tunalalamika sisi kama vijana.
Kwanza kuna wengine diwani hawamjui.
Hatujaye muona hata. Wewe ukiangalia katika kiwango cha hii kumwaga kwarukwaru kwenye barabara, wewe unastahili barabara ikae miezi miwili, alafu kwarukwaru iishe. Mitaro kama hizi ingekuwa tunaye diwani yetu si angekuwa anatutetea sisi kama wananchi.
Kwa hiyo hamtaki CCM amrudishe.
Hatutaki CCM amrudishe hiyo diwani. Bora hata ingekuwa ni hizi diwani zingine ambao alikuwa ameshakatwa jina lake. Sasa diwani leo hii ameturudishiwa. Miaka mingapi amefanya hapa na hatujaona hata kiwango cha kwarukwaru unayefanya.
Mmejuaje kama anarudishwa?
Tumeona jinsi ilivyokatwa madiwani majina yao pale kata, ikarudishwa.
Pale kata.
Hatuna imani naye sasa. Kama itakuwa ametuletea hiyo diwani ambayo ilikuwa hatuna imani naye na bado amerudisha ile diwani, tutakuwa na imani gani sasa? Na hizi miaka ambayo amekaa hatujai muona hata faida yake yoyote.
Kuanzia mwenyekiti wa chama CCM, diwani ambao madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina. Hatuna imani na Julius Lenina. Hatumtaki leo wala kesho. Na sisi tunachokitaka, tunaomba Mama Samia afikishiwe ujumbe wetu kwamba sisi diwani tunayetaka atuletewe, kwa sababu madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina, tukarudishiwa Julius Lenina. Sasa Julius Lenina hatumtaki. Wameenda kukata majina ya wale watu, wakaenda kuchagua watu wa familia moja, watu wa mtaa moja. Sasa tukaona sio vizuri. Sisi ambao tunakaa huku chini tunateseka. Mvua ikinyesha hapa hamna barabara. Watoto wanateseka. Kipindi ya shule watoto hawaendi shule kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo sisi tunachotaka Mama Samia afikishiwe ujumbe kwamba diwani Ole Sakeyan hawezi kutuongoza kwa sasa. Hawezi kutusaidia kwa sasa. Tunachotaka ni mabadiliko. Waliokata majina ya madiwani waliochukua fomu hao majina irudishwe ulayani, na Mama Samia ajue hilo kabisa. Na hatujaandamana hapa kwa ugomvi, ni amani. Hatuna imani na viongozi wa siasa wa kata ya Terrat, kuanzia mwenyekiti, makatibu wake wote, maana wao ndio wameenda kukata majina ya watahiniwa ambao wananchi sisi tunamtaka. Ndio maana unatuona hapa tumeandamana hivi. Tunajua mheshimiwa wamekatwa majina ya wale watu. Kura hata kura bado hawajapigiwa wale madiwani ili waone hata kwamba labda wameangushwa. Hawajapigiwa hata kura. Majina yao hata haijafikishwa hata ulayani, imekatwa. Kwa nini? Sasa hatutaki na hatutakaa kukubaliana na hali ya, na kama Lenina, serikali ya Mama Samia itamlazimisha Lenina awe tu kiongozi wetu, aongoze Olikungu tu. Sisi huku sisi tutakaa hatuna kisi kiongozi kabisa, kwa sababu miaka mitano aliyekaa ametuahidi mambo mengi sana, lakini hamna aliyetelekeza hata mmoja.
Baada ya muda mfupi alifika Julius Ole Satean, ambapo minong'ono ilisikika kwa baadhi ya wananchi wakisema ndiye wanaomhitaji. Hata hivyo, aliwatuliza wananchi na kuwasihi wasifunge barabara, akisisitiza kuwa hiyo sio njia sahihi ya kufikisha malalamiko yao.
Anasema mimi ndio nimewatuma. Nani mimi nimemtuma hapa?
Mimi shahidi, ngoja mjomba, mimi shahidi yangu nimefunga barabara, mara barabara ndio chafu.
Lakini ninyi lengo lenu na mkutano wenu ulikuwa lengo ni nini?
Barabara na katwa jina.
Ngoja naomba niwaulize. Huu ni wakati wa uchaguzi. Nisikilizeni watu wote. Mbona isemi hii? Naomba niwasikilize, niwaambieni. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kudai maendeleo. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kufunga barabara? Hapana. Nisikilizeni. Naombeni mnisikilize. Naombeni mnisikilize. Wakati huu ni wakati wa kufunga barabara, ndugu zangu. Mimi sikilizeni niwaambieni. Mbali na yote, mimi napenda watu wenye utaratibu.
Sasa ninyi kama nimekuja kwenu, mimi naomba niwaambieni, mkitaka masuala hii serikali ina utaratibu wake. Mkifunga barabara, wanaofanya biashara watakwazika, wanaopeleka wagonjwa watapata shida. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, Tanzania yetu ni nchi ya amani. Chama cha Mapinduzi ipo, na kama mlikuwa mmemchagua kiongozi ambaye hajawatimizia, sio CCM, sio CCM. Hapana. Nataka niwaambieni. Lakini eni ni ngokidoi. Hivi ninyi mnanisikiliza amnisikilizi? Sasa naombeni basi mwache kuzungumza nikisema. Mada ya maana ni kwamba kuna hatua za kupita ili tuweze kupata mambo tunayotaka. Lakini mnapo sikilizeni. Sasa moja ni kwamba wakati huu uchaguzi umefika, wakati wa kuamua ninyi kuchagua kiongozi wa faida yenu. Lakini mkifunga barabara, hata yule kiongozi leo si diwani tena. Ni haki yake achukue fomu, mfanye maamuzi kwenye box. Lakini hiyo sasa mchakato wa CCM katika kuwapata viongozi wake. Mnasikia ndugu zangu? Uongozi wa CCM.
Licha ya juhudi zake, wananchi walionekana kutoridhika na maelezo yake na kumtaka aondoke mara moja katika eneo hilo. Kupitia mawasiliano ya simu na Jambo TV, mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha Cyprian Ramsey amesema bado kuna mchakato mrefu wa uteuzi ndani ya chama na akawahimiza wananchi kuwa na subira, huku wakionya kuhusu makundi yanayochochewa na baadhi ya watiania kwa maslahi yao binafsi.
Sisi Chama cha Mapinduzi bado tuko kwenye utaratibu wa vikao vyetu vya ndani, vikao vya kuchuja, kupendekeza na kusema. Kuna watu wameliona jina lake, majina bado hayajarejeshwa mpaka sasa hivi kwamba nani anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ningewasihi tu wananchi kwanza wawe watulivu kwenye kipindi hiki, kwa sababu chama hiki kina macho, kinaona, kina masikio, kinasikia, na sidhani kama kufunga barabara basi inaweza ikazuia chama hiki kuendelea kumpendekeza diwani huyo, au sidhani kama inaweza ikashindikiza diwani huyo kuteuliwa. Kwa hiyo wananchi wawe kwa sababu mchakato wa uchujaji na kupendekeza mapendekezo ya wagombea bado yanaendelea. Bado hatujateua mpaka sasa hivi, hatujateua nani anapeperusha bendera ya chama chetu katika kata yoyote ile katika mkoa wetu wa Arusha au katika jiji la Arusha. Na kwa sababu sasa hivi kama nishawahi kusema siasa ni mchezo wa magenge. Kwa kipindi hiki magenge mengi yanaweza yakatengenezwa katika kuhakikisha yanamsapoti mtu ambao wanamtaka wao. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanamkataa huyu kwa sababu ya kuna bwana amewashindikiza waende wakakishindikize chama kifanye maamuzi ndivyo sivyo, ili wampendekeze huyo mwingine. Hiki chama hakiongozi kwa mashindikizo. Nimesema kina macho kinaona, kina masikio kinasikia, na vikao vyetu vinaakisi mambo yote ambayo yataleta kumfanya kuwa kiongozi mzuri wa jamii.
Baadaye vyombo vya usalama vikiwemo polisi vilifika katika eneo hilo kuondoa vizuizi vilivyowekwa barabarani na kurejesha hali ya utulivu, ambapo magari yalianza kupita kama kawaida, huku vikitoa elimu na kuhamasisha wananchi kutulia. Kutoka mkoani Arusha, hii ni ripoti ya Baraka Lucas.